Siri ya kipekee usiyoijua kuhusu watu wanaotumia mkono wa kushoto. Wanafahamika kama mashoto. Mashoto ni watu waliokithiri katika utumiaji wa mkono wa kushoto. Sasa leo nakujuza juu ya watu wanaotumia mkono wa kushoto. Utabaki ukijiuliza kwamba ina maana watu wanaotumia mkono wa kushoto ndo wamejaliwa na kubarikiwa namna hii, wana sifa za kipekee namna hii. Sifa ya kwanza, zaidi ya watu milioni 836 wanatumia mkono wa kushoto duniani, ambapo ni sawa na asilimia kati ya 8 hadi 15 ya watu wote duniani. Kumbuka, hadi sasa hivi kuna watu bilioni 7,594 duniani, ambayo ndiyo takwimu ya mwaka 2018. Sifa ya pili, wanaotumia mikono ya kushoto wengi zaidi duniani ni wanaume. Sifa ya tatu, katika tafiti zilizofanyika hakuna iliyokuja moja kwa moja na kujibu kwamba ni kwa nini watu wengi duniani wanatumia mkono wa kulia kuliko mkono wa kushoto. Lakini baadhi ya wataalam wanasema sehemu kubwa ya akili inatawala upande wa kulia. Sifa ya nne, tarehe 13 mwezi wa 8 kila mwaka ni siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani. Nadhani hicho kitu ulikuwa ukifahamu, ambapo siku hiyo inatumika kuelimisha jamii juu ya matumizi ya mkono wa kushoto na kutoa yale mawazo mabaya juu ya wanaotumia mkono wa kushoto. Hapa Tanzania huwa tunawaita makonki wa shetani au mkono wa mavi, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine unaweza kumuathiri mtu aliyezaliwa akiwa anatumia mkono wa kushoto. Lakini pia kuna klabu ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani ambayo inafahamika kama Left Handers Club. Sifa ya tano, takwimu zinasema wanaotumia mkono wa kushoto mara nyingi huwa wanapenda sana pombe, yaani wanapenda sana mvinyo ama tungi. Sifa ya sita, wanaotumia mkono wa kushoto huwa na akili sana kuliko wanaotumia mkono wa kulia. Sifa ya saba, huwa ni wagumu sana katika kujifunza lugha, hasa lugha ya kigeni ambao wao hawaifahamu ama wao hawajaizoea kuzungumza. Sifa ya nane, wana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya saa moja, yani multitasking kwa Kiingereza wanaita hivyo. Na pia wana uwezo wa kukumbuka zaidi kitu ambacho kimeweza kupita, yani tunaweza tukawaita ni kama magenius. Sifa ya tisa, wanaishi maisha mafupi zaidi ya wanaotumia mkono wa kulia. Wanaotumia mkono wa kulia wanaishi miaka 6 zaidi ya wanaotumia mkono wa kushoto. Sifa ya 10, wana uwezo wa kupona kwa uharaka zaidi ugonjwa wa kupooza, yani stroke, kuliko wanaotumia mkono wa kulia. Sifa ya 11, ni wazuri zaidi kwenye masuala ya michezo. Kwa mfano, asilimia 40 ya wachezaji bora wa tenis duniani wanatumia mkono wa kushoto. Sifa ya 12, watu wanaotumia mkono wa kushoto ni wabunifu zaidi ya wanaotumia mkono wa kulia. Sifa ya 13, kama ulikuwa hujui, kucha za mkono wa kushoto hukua zaidi kuliko kucha za mkono wa kulia. Na sifa ya 14 na ya mwisho, ninakujuza watu maarufu duniani wanaotumia mkono wa kushoto. Mtu wa kwanza ni Amitabh Bachchan ambaye ni mwigizaji maarufu sana wa movie za Kihindi. Kila mtu anamfahamu. Kama wewe ni wa mwaka 2016, 17, 2006, ni lazima unawezekana ushawahi kuangalia movie za Kihindi katika kipindi hicho, ndizo movie zilizokuwa zikibamba. Charlie Chaplin ni mmoja kati ya waigizaji kutokea Ujerumani ambao walikuwa wakiigiza vituko vya aina yake. Hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kumfikia Charlie Chaplin, japokuwa kuna watu wengine wengi ambao walikuwa wakitamani kuwa kama Charlie Chaplin lakini hawakuweza. Angelina Jolie ni mwanadada ambaye anaigiza filamu za Hollywood, anatokea Marekani. Ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika uigizaji, lakini pia ashawahi kuigiza movie ya Mr and Mrs Smith. Ni mwanadada shupavu sana, mwanadada ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuigiza. Rambo ama Sylvester Stallone ni mwigizaji maarufu sana wa movie duniani. Rambo ni moja kati ya watu ambao wametizamwa sana duniani, wameingiza pesa nyingi sana kupitia uigizaji, lakini pia Rambo anatumia mkono wa kushoto. Celine Dion ni moja kati ya wasanii maarufu sana Marekani ambao wanaimba nyimbo za taratibu, lakini pia anatumia mkono wa kushoto. Pele ni mchezaji maarufu sana duniani. Kama wewe ulikuwa ni mfuatiliaji wa soka kipindi hicho na mpaka leo hii unafuatilia mpira wa miguu duniani, ni lazima utakuwa unamfahamu Pele katika historia ya soka duniani. Bila kumsahau Maradona, pia naye anatumia mkono wa kushoto. Bila kumsahau msanii maarufu anayefahamika kama Justin Bieber, Naye pia anatumia mkono wa kushoto. Bila kumsahau rais wa Marekani Bill Clinton, naye pia anatumia mkono wa kushoto. Bila kumsahau kijana mweusi wa Kiafrika mwenye asili ya Kenya ambaye pia aliweza kuwa rais wa Marekani ama United States of America, namzungumzia Barack Obama. Pia ni kijana aliyekuwa akitumia mkono wa kushoto, mpaka leo hii anatumia left hand. Shukrani sana. Na hizo ndizo sifa kuhusiana na watu ambao wanatumia left hand ama mkono wa kushoto. Mtu anayetumia mkono wa kushoto usimdharau kamwe, ni mtu kama alivyo mtu mwingine. Kama kuna sifa zozote unazifahamu kuhusiana na watu wanaotumia mkono wa kushoto, tafadhali dondosha comment chini ya video hii ili watu wengine pia waweze kuelimika na kufahamu mengi zaidi. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.